Ambacho tulikuwa tumeomba milioni 252 tumeweza kukipokea. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakamilisha taratibu za manunuzi ili kazi ya matengenezo katika eneo hili iweze kufanyika mapema ili athari isiweze kuongezeka. Lakini sehemu kubwa ambayo tutaifanya ni kuelekeza maji yaweze kwenda vizuri katika daraja yasilete mmomonyoko pembeni, lakini pamoja na kuweka gabions ambazo zitazuia mkondo wa maji kubadilika, lakini pamoja na kubadilisha mbao za daraja ambazo zimeonekana kuchoka, pamoja na kurekebisha maingilio ya daraja pande zote mbili. Kwa hiyo tuna
Shukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na wizara zake kwamba tulivyopeleka ombi la kuaddress tatizo tulilonalo hawakusita na tumepata milioni 250 ambazo ndio zitatumika sasa. Kwa kweli tunajivunia kuwa na rais wetu huyu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyojua ni msikivu. Hizi fedha hazikuwa kwenye bajeti, lakini tulivyoshauriana na mkuu wa wilaya tukaziomba kwa udharura wake na zimepatikana, na ndio maana TARURA wako hapa. Sio kwamba tunaenda kuomba, tulishaomba na Mheshimiwa Rais pamoja na mashineri yake yote, kwa maana ya serikali yake, kwa kujua kwamba wananchi wangu wa Pangani anakotoka Mheshimiwa Koka wana adha na taabu ya daraja, akasema basi hizi fedha ziende zikafanye hilo, zikafanye kazi ya kuhakikisha kwamba daraja lile la muda linaendelea kupitika wakati kazi kubwa ya daraja la kudumu inaendelea. Kwa kweli naomba tumshangilie Mheshimiwa Rais.
Leo tulipokea swala hili na tushatuma timu ikaja kufanya usanifu na leo tumekuja kuona kwa macho, lakini baada ya kufanya yote tuliwasiliana na mheshimiwa mbunge na tuliwasilisha kwake. Tumeshampelekea mipango miwili. Tunaona mpango wa mbali ni kutengeneza daraja jipya, bajeti yake kama bilioni 2, lakini kufanya matengenezo ya haraka kwa hapa inapoendelea tunahitaji kama milioni 250.